Nzima. Leo hii tukakutana katika siku hii ya makabidhiano baina ya aliyekuwa kaimu mkurugenzi na mkurugenzi ambaye ameteuliwa na Mheshimiwa Rais hivi juzi. Kwa hivyo kitendo cha leo ni hatua moja ya kuona kwamba tunakwenda mbele kutekeleza yale mambo ambayo Mheshimiwa Rais ameyateua. Kwa uteuzi huu ndugu Musa, maana yake leo rasmi unakabidhiwa ofisi hii na wafanyakazi pamoja kwa wamekuja wamesalimia, lakini leo unapewa zile tools za kufanyia kazi. Kama nilivyosema mkurugenzi, tuna ilani ya uchaguzi ya CCM. Najua baada ya siku mbili tatu itakuja ilani nyingine, lakini kwa sasa hivi utakabidhiwa hii ya kwamba hiyo ndio mwongozo wako pamoja na dokumenti mbalimbali ambazo zitakuwezesha wewe kufanya kazi kwa mujibu wa sheria. Nikuombe tu kaa ushirikiana, fanya kazi, lakini pia ufuate miongozo. Maana wakati mwingine miongozo imewekwa, sababu unajua wakati mwingine inawezekana mtu mmoja wawili awe mfanyakazi au yawe watu mnaopa huduma akawa anakengeuka kengeuka. Nimekuwa na uzoefu mara nyingi watu wanajenga bila kufuata taratibu, maana yake amekengeuka. Sasa wewe usipate shida. Wewe njoo na mwongozo, kanuni zinasemaje, umejenga bila kutimiza masharti, maana yake sheria zipo. Kama ni notice ya siku 7, lakini kama ni faini italingana na ujenzi wako. Kwa hiyo haya tuyafanye bila kumuonea. Kwa hiyo tukiyatekeleza hayo, maana yake utakuwa umefanya majukumu yako kwa mujibu wa sheria, na nchi hii inaongozwa kwa mujibu wa sheria, katiba, kanuni na miongozo. Kwa hivyo niombe tu wafanyakazi, kama nilivyosema juzi, tumpe mashirikiano mkurugenzi wetu huyu. Mimi sina mashaka naye, namfahamu vya kutosha, nimefanya kazi naye. Ni mtu ambaye anapenda wafanyakazi, ni mtu ambaye mbunifu. Maana wakati mwingine nasema hata mimi pia kazi ni kwa ubunifu kidogo. Kwa hivyo ni mtu umepata au nasema tumepata mtu ambaye atatuvusha. Lakini ndugu mkurugenzi, tumekuja hapa sasa hivi kuna madiwani pamoja na wafanyakazi. Kwa hiyo wafanyakazi nzuri na mwelekeo sasa kutoka halmashauri kwenda kwenye baraza. Sasa na wewe umekuja wakati huu, maana yake uyasimamie haya na uongeze spidi. Mimi nikiwa mkuu wa wilaya hapa sasa takriban na miezi 6, hii ndio ndoto yangu, na nasema nashukuru kwamba tunaelekea huko, lakini tusiishie hapa. Tutoke hapa ndani ya mwaka mmoja hii iwe manispaa. Wilaya Kusini oye!
Oi.
Na kutoka manispaa iwe ni kama transit tu, tuelekee kunako mji. Uwezo upo, sababu zipo, lakini na viashiria katika kadhaa kadhaa vipo. Wilaya yetu sasa imekuwa ina utalii, sekta ya utalii imepamba kasi. Lakini pia kuna miundombinu ambayo inafanya hata kutoka kwenye hiyo baraza kwenda kwa nyingine. Tuna kiwanja cha mpira ambacho kinachukua watu takriban 23,000 wakati mmoja. Tukiangalia huko kunako mji pale Amani, ule uwanja unachukua watu 16,000. Maana yake unaona ni kukua hapa. Hivi nasema ile game ya juzi ile ya Simba na wale jamaa kule finali, kama tungemaliza tungecheza pale Kizimkazi pale. Kizimkazi oye!
Oye.
Mama Samia oye! Dr. Mwinyi oye! Lakini halikadhalika miundombinu ya barabara tunazijenga nazo zinaanzia kuanzia mjini mpaka Makunduchi, tutakuwa tuna barabara mbili na zina mataa. Sasa tofauti ya kusema hii iwe tena manispaa iwe halmashauri, tutakuwa mji kama hao wenzetu. Lakini chengine kubwa cha kufanya swala usafi. Alhamdulillah, niwapongeze sana wafanyakazi wa halmashauri. Swala la usafi kwenu nyie sijasikia kusema kuna kama huyo. Hata siku moja kusikia leo paje uchafu sijasikia sikia. Kama nazungumza katika hatua ndogo ndogo. Lakini swala la pili, mapato. Tulikuwa tunachelewa kuingia kunako kuelekea kunako baraza, ukusanyaji wa mapato wetu ulikuwa mdogo na mdogo kwa sababu maanake hatua hazikuwa nzuri. Nikupongeze sana yule kijana wetu wa mapato kule, kakaangu, alhamdulillah, mnajitahidi bwana. Na dadangu kwache wapi? Kwa hivyo mnajitahidi. Kwa hiyo kujitahidi kwenu tumetoka kutoka ngazi nyingine. Kwa hiyo tujitahidi hapa sasa hivi tuongeze makushano. Na vyanzo vipo, maeneo yapo, lakini chengine tujitahidi kama halmashauri kuelekea baraza, tuwe na miradi ya vitega uchumi ambayo kwayo itasaidia sisi kuongeza mapato, lakini pia Tena kama kupeana maposho kama kitu gani, lakini tufanye kazi hiyo kwanza ambao uwezo upo. Mimi sana kwa eneo letu hili, basi hata halmashauri au kama baraza tuwe na mahoteli katika maeneo yetu, iwe ya ubia iwe ya maeneo mengine. Kwa haya tukiyafanya yanaongeza mapato, lakini pia tuongezea sisi hiyo sifa ya kwenda tukaitwa sasa hivi kwa mji.
Kanuni na taratibu ambazo zitaniongoza katika kutekeleza majukumu yangu. Kwa nikiri kupokea hayo pamoja na kukupokeeni nyinyi wafanyakazi wenzangu ambao tutafanya kazi kwa mashirikiano, na kama ambavyo Mheshimiwa DC ametangulia kusema hapa, juzi nilisema kidogo, nikasema ninachoomba kwenu ni mashirikiano. Bahati nzuri kwenye halmashauri yetu hii tuna malengo, na malengo yetu ambayo tayari Mheshimiwa DC ameyasema hapa ni kuona kwamba tunahama kutoka kwenye halmashauri tunakwenda kwenye baraza, jambo ambalo kwa kweli mmelitendea haki mwenyekiti wetu pamoja na staff wote, na mnastahili pongezi kwa hatua hiyo. Lakini na mimi niwahakikishieni kwa mashirikiano ya pamoja, na kama ambavyo ndoto zilivyo ni kuona namna gani tunashirikiana na tunapambana, tunatoka sasa kwenye hatua ya baraza kuelekea katika hatua ya manispaa. Na mimi sina shaka na hilo, kwa sura hizi ninazoziona na kwa namna ambavyo mmeweza kufanya kazi, naamini tukishirikiana vizuri hatutachukua muda mrefu tutaweza kufikia katika hatua hiyo. Kwa hiyo niendelee kuomba mashirikiano yenu ya dhati kabisa ili kuona namna gani tunashirikiana kwa pamoja tunatimiza hayo malengo. Lakini jambo jingine niseme, bahati nzuri majukumu yetu yapo yanatambulika, ikiwemo masuala ya usafi, mapato, miradi na mambo mengine. Kwa hiyo niombe sana hususan wakuu wa divisheni na section tuone namna gani basi tunachakata vizuri haya yote kwa ujumla wake, licha ya sifa tuliyopewa ya swala zima la usafi, lakini tusigeuke wagema kwamba tukisifiwa sasa tukaenda tukalitia maji. Tuone namna gani sasa tunatoka hapa tulipo na sifa hizi tunakwenda kuongeza. Ukanda wetu huu ni ukanda wa utalii. Sasa tuone namna gani zile sifa tunakwenda kuziboresha ili watalii waweze kuja kwa wingi, lakini mji uwe safi kama ambavyo Mheshimiwa Rais niyo ndoto yake kuona Zanzibar inakuwa safi. Kwa hiyo nihakikishe kwamba na nikuhakikishie Mheshimiwa DC kwamba tutashirikiana kwa pamoja kwenye eneo hili la usafi, lakini tutaendelea kushirikiana kwa pamoja kwenye kuibua miradi ili vyanzo vya mapato viweze kuongezeka na tuone mapato yetu yanakwenda kukua zaidi na zaidi ambavyo tunakusudia kuwa. Lakini mbali ya mashirikiano nayo yaomba kwenu, muhimu nisisitize tu utii, nidhamu, uwajibikaji. Kwa maana tunapozungumzia accountability ni jambo la msingi sana. Mimi bahati nzuri nimekuja hapa, sura zote hizi si ngeni kwangu. Inawezekana mimi ndo mgeni kwenu. Na nikisema hivyo najua mnajua kwa nini nasema hivyo. Kwa sababu ya nature nilipotokea, manake tumekuwa ni watu wa kuzunguka mazingira tofauti. Sasa kujuana kwetu huku maana yake kukalete mashirikiano mazuri. Lakini kujuana kwetu huku kuhakikisha kwamba kila mmoja anasimama kwenye majukumu yake na kutimiza wajibu wake. Mimi bahati nzuri ni muumini sana wa kuona matokeo ya ile kazi ambayo tunaifanya. Sio muumini wa kukaa ofisini, lakini sio muumini sana wa maneno tu kila wakati. Tunajua viongozi wetu wanaohusika na siasa watafanya kazi hizo, lakini tutakwenda field zaidi kuona yale ambayo yote tunakusudia kuyafanya yanafanyika kivitendo zaidi. Kwa hiyo niombe sana kila mmoja akasimame kwenye eneo lake, kila mmoja ahakikishe anatimiza wajibu wake. Nafikiri tukifanya hivyo tutaweza kwenda vizuri. Milango ya ofisi iko wazi, lakini bahati nzuri mimi si muumini wa kupokea fitna na majungu ya watu. Ili niliseme mapema hapa, mimi ni muumini wa kupokea mipango na kwenda kuifanyia kazi. Kwa yule ambaye atakuwa na mipango mizuri muda wote, ruksa. Lakini ukihisi wewe una maneno, huyu kafanya hivi, yule kafanya vile, mimi niseme kule huna haja ya kuja. Baki na maneno yako huko, lakini njoo huku tuweze kuleta mipango ya kazi, tuweze kufanya kazi. Na nimhakikishie mwenyekiti, juzi tulimwombea sana dua pamoja na madiwani wenzake, na mimi natamani uende kwenye vinyang'anyiro warudi, tuendelee kushirikiana kwa pamoja ili kuhakikisha kile ambacho wao wamekizalisha Basi tunakitumia kwa pamoja tuweze kuzalisha chengine zaidi. Kwa niombe na salamu hizi wafikishie na waheshimiwa madiwani ambao leo hawapo hapa, hawakuweza kufika, kwamba ofisi hii, na mimi niseme ofisi yangu milango iko wazi.
Lakini la mwanzo nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru timu ya watumishi wakiongozwa na kaimu mkurugenzi kwa kushirikiana mpaka leo kufika kwenye hafla hii ya makabidhiano, sababu naamini kazi hii tulishirikiana pamoja sana katika kuona tunafikia ufanisi. Lakini la pili, nichukue fursa hii kumshukuru mkuu wetu wa wilaya kwa muda wote yuko nasi, na mie huwa naomba Mungu siku zote kadri ya Mwenyezi Mungu atakavonijalia kuishi katika mgongo wa ardhi nikiwa nimo ndani ya wilaya hii, basi niwe na mkuu wa wilaya huyu ambaye niko naye hapa mbele, kwa jinsi ambavyo tukimpa shauri ya jambo letu alikuwa mwepesi wa kufika, na inaakisi kwamba hii wilaya ni yake kweli. Lakini pili, nichukue fursa ya kukushukuru Mkurugenzi Musa, tangu muda umepata uteuzi mpaka leo hatua ya makabidhiano, vitendo vyako na lugha yako vinafanana na kazi nzuri ambayo tunategemea tukaifanya hapo mbele. Mimi nikutie moyo kwa yale uliyoyasema kwamba ofisi hii ni ya wote na zaidi itakuwa ni kujenga, si majumba. Kuna DC aliondoka Galos alisema hivi, mimi ukiniletea jambo likiwa unalisi jungu jungu, wewe subiri utalipika mwenyewe, maana kuitia huyo mtu tuje tulizungumze pamoja. Na Mheshimiwa DC huyu nimeshamsikia na bahati nzuri kanilia mie mwenyewe na nimeona kivitendo kwamba ukienda nakwambia nakuja huko huko, mnakutana nyote mnafanya hizo kazi. Sasa kwa muktadha huo inaonekana kwamba tunaenda kufanya kazi kwa uweledi wa hali ya juu pasi na kumuumiza hata mmoja. Lakini pia haki na wajibu. Ulilizungumzia sana swala la uwajibikaji. Na unapozungumza uwajibikaji maana kuna haki na wajibu. Sina shaka na hilo, maana kama umeliona hilo kwamba watumishi wetu watakuwa salama kuhakikisha wanachunga nidhamu za kazi, lakini na wanapata stahiki zote kwa mujibu wa sheria na kanuni. Sasa la mwisho niongezee ambalo kalisema mtumishi kwamba mkurugenzi awe wa wote, na mimi niwaombe watumishi na nyie kuweni watumishi wote. Nitalisema hili kwa msisitizo sana. Tumemwomba mkurugenzi wa wote na naamini sina mashaka na hilo, kwa sababu mkurugenzi ameshakuwa wote sisi Zanzibar kwa jumuiya moja ya vijana, najua aliongoza na wengine. Imani yangu ikiwa yeye anataka wawe wote na nyie muonyeshe kweli wa wote. Nini ninachokusudia? Kazi hizi kwenye taasisi hazifanyi tu kwa sababu weledi unajua sana wewe, mwingine akiwa hajui hana ufanisi. Wanasema kulikuwa kuna kazi sehemu fulani na ile kazi ilikuwa inawagusa wachimba mashimo tu. Kwa mtazamo wa haraka haraka, Mheshimiwa DC, wachimba mashimo utaona ni watu ambao hawakusoma, hawana uelewa. Lakini walipokwenda kule, mmoja akawa bosi wao. Katika wale wachimba mashimo, mmoja akawa bosi wao. Ninachomaanisha nini? Kwamba tunaweza tu tunavyoenda kufanya kazi, kadri ile utakavyoona wewe unajua, basi yule mwenzio utakavyoona hajui, kuna kitu anaweza kina impact kubwa kwako. Sasa tukienda tukifanya mashirikiano kwa pamoja, tutakuwa tunamsaidia kazi mkurugenzi. Na bahati nzuri sisi tulio ndani huko, wakuu wa vitengo na wakuu wa idara, ni sehemu ya mwanzo mkurugenzi kukutana na sisi. Haina maana wale wa chini hana nafasi ya kukutana nao. Sasa hata na nyinyi mkubali mkurugenzi anataka kukutana na wale, msije mkataka kuanza kujenga. Kwa nini akutane na wa chini, kwani sisi wa juu tupo? Na wale ni watumishi, wana haki kwa mkurugenzi. Kwa hiyo huo usawa mkautengeneze kwenye department zenu, mjione na nyinyi ni wote na wote mnawajibika kwa mkurugenzi.